Je, unajua kufanya hesabu? Hizi hesabu nazungumzia katika ujenzi. Hizi hesabu nazungumzia za ujenzi. Sasa basi, kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe, utajitokeza alama ya kengele, utaibonyeza kisha tunaendelea ili uendelee kuzipata elimu nyingi zaidi na zaidi. Wengi wanakosea hapa. Hesabu sahihi, sementi, tofali na nondo. Hizi hesabu ndio zinawachanganya sana. Hesabu sahihi za sementi, tofali na nondo. Na kuletea mtiririko wa maswali 10 na majibu yake. Swali la kwanza, kwa nini hesabu ni muhimu sana kwenye ujenzi? Kwa sababu makadirio sahihi ya vifaa huamua ubora wa nyumba, gharama halisi za ujenzi, kupunguza upotevu wa vifaa, kuepuka kubahatisha kwenye kazi. Swali la pili, tukichukua mfano wa tofali 2000, tunaanzaje makadirio? Gawanya tofali kulingana na matumizi yake. Tofali za msingi hizi tunajenga za inchi 6 ambazo huwa ni za kulaza, tofali 70, no sio 70, tofali 700. Tofali za kuta za inchi 5 hizi tunajenga kwa kusimama, ni tofali 1300. Swali la tatu, mfuko mmoja wa sementi unajenga tofali ngapi za msingi? Tofali za msingi hulazwa na hutumia sementi nyingi zaidi. Mfuko mmoja wa sementi unajenga tofali 45 za msingi za kulazwa. Hivyo unachukua tofali 700 unagawanya kwa 45 unapata 16. 16 ndiyo idadi ya mifuko ya sementi. Swali la nne, mfuko mmoja wa sementi unajenga tofali ngapi za kuta? Yaani maanisha kusimamisha, kuinua nyumba sasa juu. Tofali za kuta husimama na hazitumii sementi nyingi. Mfuko mmoja wa sementi huwa unajenga tofali 60 za kuta. Hivyo utachukua tofali 1300 utagawanya kwa idadi ya tofali 60, utapata sawasawa na mifuko 22 ya sementi. Kwa hiyo baada ya hapo umepata hiyo, hapo umepata mifuko 22 na pale ulipata mifuko 16, utajumlisha hiyo 16 ukijumlisha 22 unapata 38. Hiyo ndio mifuko ya kujengea tofali 2000. Na maana kuanzia msingi mpaka tofali la mwisho. Nimezungumzia tofali, sijazungumzia kazi ya zege. Swali la tano, kipimo sahihi cha mchanga ni kipi kwa mfuko mmoja wa sementi? Okay. Hapa nitawekea mfano wa ndoo kubwa. Nitawekea mfano wa ndoo kubwa. Tumia hizi ndoo kubwa za lita 20, zinatakiwa ndoo kubwa 9 za mchanga. Au pia vile vile unaweza kutumia ndoo ndogo, ambao tukienda ndoo ndogo itakuwa ni ndoo ndogo 18 za mchanga. Kitaalamu tukienda kwenye mfumo wa grade tunaita 1:6. Swali la sita, kwa nini tunachanganya zege na nondo? Tunachanganya zege na nondo kwa sababu zege lina nguvu ya mgandamizo tu, nondo zina nguvu ya mgandamizo na mvutano. Vikiunganishwa vinatoa reinforced concrete. Hii wengi wamezoea kuita tu RC, yenye nguvu kamili. Swali la saba, nondo zipi hutumika sana kwenye nyumba za kawaida? Nondo zenye kipenyo cha milimita 12. Hizi tumezoea kusema nondo za milimita 12 zina urefu wa mita 12 ndizo hutumika sana. Sio kila sehemu, ila ndio zinazoongeza kwa matumizi makubwa kwenye ujenzi.
Swali la 8. Tunahesabuje idadi ya nondo za msingi? Tuangalie kanuni yake sasa. Lazima uchukue ile idadi. Sawa. Sawa sawa jumla ya urefu wa kuta za msingi. Utagawanya kwa 12, utazidisha mara 4 kama zile nondo utasuka 4, au utazidisha mara 3 kama zile nondo utasuka 3. Mfano, kama urefu wa kuta ni mita 32 kwa nondo 4, unachukua 32 gawanya kwa 12 mara 4 ni sawasawa na nondo 11. Kwa nondo 3, 32 gawanya kwa 12 mara 3 sawasawa na nondo 8. Swali la 9. Je, idadi ya nondo za msingi na za linta zinaweza kufanana? Jibu ni ndiyo, kwa sababu mzunguko wa msingi ni sawa na mzunguko wa linta. Swali la 10, na hili ni swali la mwisho. Faida ya kujua makadirio haya kabla ya kuanza ujenzi ni ipi? Unajenga kwa uhakika, unadhibiti ubora wa nyumba, unapanga bajeti kwa usahihi, unapunguza hasara ya vifaa. Haya, hapo nimesha kukamilishia ile orodha ya maswali muhimu ambapo wengi huwa wanashindwa kuyajibu. Ili kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kazi mbalimbali kama vile za kucholewa ramani, maana tunachora ramani pia tunauza ramani za ujenzi, tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tunapaka rangi, tunajenga tiles. Wasiliana na mimi kwa namba hizo unazoweza kuziona hapo na naweza kukutajia hapa. Kwa simu ya kawaida mkononi piga simu 07 12 93 70 90. Kwa WhatsApp wasiliana na mimi kwa kutumia namba 07 65 93 70 90. Utaongea na mimi mwenyewe mwenye sauti hii na sio vinginevyo. Karibu sana kwa ujenzi bora, ramani bora na ushauri bora, pia utapata elimu bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu kwa video nyingine zaidi na zaidi. Shukrani.